Hata shetani mwenyewe anamwomba Mungu katika mambo yake anayofanya.
Hapo unamaanisha nini? Hebu nifafanue.
Wajue kama hili swala lipo, kufungwa kupo. Rais anakubali katiba na anahukumiwa na anafungwa. Rais wa South Africa hajakwenda jela. Katiba haijui.
Anaijua vizuri.
Sasa na katiba ya mpira ujue kuna kufungwa, kuna drone. Hivyo vitu lazima uvielewe.
Kwa hiyo kwa wao kufungwa imewauma.
Ah, tena zaidi ndugu yangu. Na hivyo za chini chini. Hivi vyote wanakwenda taratibu, lakini hizo sasa hivi wapo kwenye akili ya kumtafuta kocha.
Yule mwamba wanamuondoa.
Ah, ndugu yangu, usifanye masiala bwana wewe.
Nasema nyie, lakini klabu haijasema.
Wewe ukimwona mtu afurahia matembele ujue huyo kakwama. Hamna mtu kumwambia mbega matembele mazuri, hakuna. Hao ndugu zetu sasa hivi washakwama. Huyo kocha mwenyewe anakuambia habari za chini chini, kuna siku ya kuniambia. Ile juzi katunanioje hapa ilikuwa siku ya Ijumaa ile. Sio ndio alicheza na timu ya Nyuki.
Walicheza na Tabora.
Nilikwambia lazima wachezee. Hawakuchezea.
Beki wao hayupo.
Kwa kwenye timu wanasajili wachezaji wangapi?
Timu inabidi na wachezaji 28 mpaka.
Unajua ndugu yangu, mpira kama unavyoona nyumba, wachezaji wa mpira kuna baba, kuna loke aina nyingi, kuna kitasa, kuna msumari unaweza ukaweka. Ndio kama kuna beki, kuna golikipa. Hivyo vyote ni vipo. Sasa utaniambia wa Yanga leo useme hivyo kwa ajili ya beki mmoja ndio ndio wafungwe. Kwa sheria hakuna za kutoa kadi nyekundu. Na hili nakuhakikishia mimi sio yule tu. Kuna mechi nyingineyo mchezaji wao mwingine beki atapewa kadi nyekundu kama sheria zinafuatika kama nilivyokuambia mimi sheria 17. Hizi adhabu za kucheza au faulu wanacheza sana, sema marefali ndio wanawabeba.
Bwana, kitendo cha kuwatoa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi na kuwasafirisha moja kwa moja mpaka KMC, wana Kinondoni, watoto wa Kinondoni wamewafuata bwana.
Hapo ndo patamu.
Ahmed Ally alisema mtoto akitaka kuja geto, mwacheni aje geto.
Unajua ndugu yangu, kama mtu alizaliwa Dar es Salaam, kama kukaa geti basi matumizi ya Tanzania pengine hajafikia wakati wake. Kwa ndugu zetu kama wanakuja geto ni sehemu moja mzuri, sasa sio geto. Pale watakuja watafungwa mechi mbili na watahama pale, watakwenda Tanganyika Packers kumfuata Mwamposa, pengine watapata haki ya hao kushinda. Watakwenda pale kwa Mwamposa Tanganyika Packers. Vipo viwanja kule. Sio KMC tu. Tanganyika Packers wa bwana watasogea na wataenda kucheza mpira vile vile. Haya ndio wanasogea sogea tu taratibu.
Kwa hiyo ule uwanja ambapo wametoka kule kuja kwenu,
Ndio wanasogea hivyo, wanakuja nyumbani. Hao mara ya kwanza walikuwa huku Chamazi. Sisi Chamazi baada ya kwenda hao ndio walichukua ule uwanja kama wao, lakini sisi baada ya kutizama umakini wa ule mpira tukasema huko hakufai, tukaenda huku tafuta uwanja. Baada ya kufunguliwa sisi tukauomba uwanja ule uwe wetu sisi kwa mechi tunazocheza sisi Simba. Lakini ndugu zetu baada ya kuona matokeo wakaona na wao watufuate sisi. Sisi tunawaambia karibuni, hatuna shaka nao, karibuni.
nawaambia kuna kitu gani cha kuambia katika huu mpito ambao wanaopitia?
Mpito unaopita wa bwana wafurahi sana, lakini sasa hivi vitu vinavyopita wa bwana ndio inakuwa mwisho, sababu yule kiongozi wao, rais wao yule alikuja pale kujitangaza na kujiweka sawa, lakini yule bwana sasa hivi pale ashapata majukumu, anaenda kugombania ubunge pale, kwa kuja pale kama kujiuza kwenye kioo. Hizo habari za chini. Na viongozi wote wa Yanga ukiona watoa sana alamu ya mambo ya fedha, mradi wachukue uongozi washinde sana zaidi ya miaka mitatu miwili, unajua atakapokuja lazima agombanie ubunge. Hivi vitu vifuatilie sana, utakuja kule uongozi kama watatu wanne washapita pale, baadaye ndio gombania ubunge.
Kwa tafsiri yake engineer,
Aenda kugombania ubunge pale, washajitangaza soko tayari. Kama waweka bango la Simba kusema bwana tuwafunga bao 5. Naye bango lake pale kutoa hujuma ndani ya Simba mradi afunge.
kwa hilo tayari njia kwake ishasafishwa.
Ah, hizo habari tunafahamu tunazipata sisi watu waliozaliwa Dar es Salaam. Wewe kama unakuja treni huwezi kuzipata habari hizi. Huyo Nasoro mwenyewe sasa hivi anagombania serikali za mitaa.
Bwana, shukrani sana. Nasoro
Hii sifa mlifanya hapa kumuonesha kwenye mitandao, sasa hivi anagombania serikali za mitaa. Unazo habari hizo? Na siku ya kampeni nendeni mkamsaidie, sio mnambeba kwenye michezo tu. Huyu hapa ndugu yangu yupo. Waandishi wa habari msimbebe Nasoro kwenye michezo. Vile vile anagombania serikali za mitaa, nendeni kule kwenye vyeo vyenu mumrushe.
hajasema. Shukrani sana.
Ah, sawa, tupo pamoja.